Maombi meupe yanaambatana na kufunga na kuomba.
Amen.
Sema amen. Nguvu ya Yesu ipo katika maombi. Nguvu ya Yesu ipo katika maombi. Ndio maana Biblia inasema muwe na moyo mweupe. Unawezaje kuwa na moyo mweupe? Ni kwamba unaupaka chokai na moyo unakuwa mweupe au unafanyaje? Kuwa na moyo mweupe maana yake nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa unafanya maombi ya kufunga na kuomba, unang'aa, yani unatakaswa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Yesu anakusafisha.
Amen.
Moyo wako unakuwa mweupe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yani unapata furaha.
Amen.
Halo?
Amen.
Kama kuna jambo linalokutesa, acha kuwaza.
Ndiyo. Amen.
Jifunze kuomba.
Amen.
Jifunze Kuna wengine wanawaza sana mpaka anaenda kunywa sumu.
kuomba. Ndiyo.
Mwingine anawaza sana mpaka anaanza kuchukua maamuzi mabaya.
Ndiyo.
Haina tofauti na yule binti ambaye akaona ameachwa na kijana tena sio mume wake, akaenda kuchukua petroli na kwenda kumchoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu alifikiri mapenzi ndio bora kuliko kitu chochote.
Amen.
Kuna vitu ambavyo ni bora kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Na hichi kitu sio kingine. Yesu Kristo ni bora zaidi katika maisha yako.
Amen.
Yesu Kristo ni bora zaidi katika maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Twende pale. Wangapi wanataka maisha yako yawe meupe? Unajua maana ya maisha kuwa meupe? Maisha kuwa meupe maana yake ni nini?
Ndiyo.
Hakuna anayekuloga.
Amen.
Hakuna anayekuweza.
Amina.
Wakikuendea kwa waganga wanasema huyu jamaa alogeki huyu.
Amen.
Wakitaka kuharibia mipango yako wanasema huyu bwana mipango yake haiharibiki.
Amen.
Uwe pokea maisha meupe kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Pokea maisha meupe kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Katika vitu nilivyomwomba Yesu, mojawapo ni maisha marefu.
Amina.
Sio tu kumtumikia Yesu, lakini maisha marefu.
Amen.
Utaendelea kuishi. Alafu utaona kama mimi nazeeka. Utakuwa hivi hivi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni kwa nini? Ukifunga na kuomba, ndio ile Yesu anasema nitarejeza ujana wako.
Ndiyo. Amen.
Nitarejeza ujana wako.
Amina.
Mtu yeyote ambaye akifunga anasikia vidonda vya tumbo, huyo alishakufa anatembea.
Ndiyo. Amen.
Awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe aliyeokoka, awe asiyeokoka. Mtu yeyote kama akifunga anasikia vidonda vya tumbo, alishakufa huko anatembea.
Ndiyo. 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 Amen.
Kwa sababu uzima upo kwenye kufunga na kuomba.
Ndiyo. Amina.
Tutahubiriana, tutafundishana neno,
Ndiyo.
tutakuja madhabahuni, lakini mwisho wake ni kufunga na kuomba, ndo majibu yote yanapatikana.
Ndiyo. Amen.
Yaani majibu yako yote, hata kama unapenda kuombewa, si kwamba ni kitu kibaya, ni kizuri, lakini kizuri zaidi penda kufunga na kuomba.
Ndiyo. Amen.
Watu wanataka kuombewa waendelee na maisha yao. Sasa inategemeana. Kila muujiza anategemeana.
Amen.
Ili muujiza udumu lazima nawe unafunga na kuomba ili muujiza udumu.
Amina.
Ukiacha ule muujiza unadumu mwezi mmoja unaacha.
Amen.
Unashangaa tatizo linajirudia. Kwa nini linajirudia?
Ndiyo.
Kwa sababu umekataa kujikana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu alikuwa anaponya vipofu, anaponya vilema, anaponya viwete. Baada ya kuwaponya anawakusanya, anaanza kuwafundisha.
Amen.
Alafu anawaambia ombeni msiingie kwenye majaribu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna mzimu unaweza kuvumilia kwenye kufunga na kuomba.
Amina.
Na ndio maana lazima pia unapofunga hakikisha unaomba.
Ndiyo. Amen.
Pia usishinde njaa.
Amina.
Hakikisha unaomba.
Amen.
Unapokuwa kwenye hali ya kufunga na kuomba, ni kweli uombe.
Amen.
Ndio maana tunasema kufunga na Kuomba.
Kuomba. Amen.
Uombe kweli. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu unapoomba maana yake yale maombi yanafidia, yaani ndio chakula.
Ndiyo. Amen.
Umeelewa?
Amina.
Ukifunga uombi maana yake unajiumiza.
Amen.
Lazima uombe.
Amen.
Kule kuomba ndo chakula sasa.
Amina.
Kuomba kule ndo chakula.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima Yesu akusafishe.
Amina.
Sumu za kila mwili zinatokaga kupitia kufunga na kuomba.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata mwili wako unajisafisha vizuri.
Amina.
Hata mwili wako unajisafisha vizuri.
Amen.
Sasa huu mwili saa zote tu yani kama ni mashine inakoboa kila siku. Mashine hiyo inakoboa tu saa zote tu, saa zote tu, saa zote tu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ngoja nikwambie kitu.
Ndiyo.
Wangapi wanataka kuachana na dhambi?
Amen.
Hujaelewa ninachokizungumza hapa. Lakini tuseme amen alafu nitakuelewesha. Wangapi wako tayari kuachana na dhambi?
Amina.
Fungua Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Waraka wa kwanza Petro sura ya 4 mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake.
Kwa kuwa Yesu Kristo aliteswa katika mwili. Yesu hakuteswa katika roho.
Amen.
Kwa sababu alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Lakini aliteswa katika mwili.
Amen.
Hebu endelea,
Ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
Ninyi nanyi jivikeni silaha. Hebu sema jivikeni silaha.
Jivikeni silaha ya nia ile ile.
Ya nini? Nia ile ile. Endelea.
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili,
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili kaachana na dhambi.
ameachana na dhambi. Amen.
Sasa kuteswa haina maana kwamba uingize mkono kwenye moto. Haina maana ujikate na kisu ndio unajitesa mwili. Haina maana hiyo. Kutesa mwili maana yake ni kufunga na kuomba.
Amen.
Unapofunga na kuomba maana yake unautesa mwili. Ndio maana mimi Yesu ameninyima hizi siku 14. Hakuna kulala kwenye godoro. Sio kuacha kula tu na hakuna godoro. Wale ambao tumekesha, ninazunguka kuomba hapa, nikichoka kusimama nakaa kwenye kiti au nakuja hapa madhabahu. Hakuna. Haya magodoro tumelala sana na hayatusaidii. Ifike mahali tusimame katika madhabahu ya Yesu Kristo Mungu mkuu. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 pale tunamsoma naye Paulo anasema ya kwamba isije nikawa nahubiria wengine alafu nikaachwa. Kwa jinsi hiyo lazima ni utese mwili.
Amen.
Utese mwili. Halo?
Amina.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari ule tuanze mstari wa 22 twende nao mpaka 27. Wakorintho
Ninasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 22 hadi 27 kwa jina la Yesu Kristo.
sura ya 9 Ndiyo.
Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge.
Kwa
wanyonge nalikuwa mnyonge.
Alijifanya kama mnyonge lakini hakuwa mnyonge.
Ili niwapate wanyonge.
Ili awapate hao ambao ni wanyonge.
Nimekuwa hali zote kwa watu wote,
Nalikuwa hali zote kwa watu wote,
ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu.
Ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu.
Nami Nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili.
Ye anasema Mtume Paulo kwamba nafanya mambo yote haya kwa ajili ya Injili. Endelea.
Ili kushiriki pamoja na wengine.
Ili kushiriki pamoja na wengine. Endelea.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio,
Je, hamjui ya kuwa wale wanaopiga mbio, wanaoshindana kwenye riadha,
hupiga mbio wote,
wanapoanza riadha wanaanza kukimbia pamoja,
lakini apokee tuzo ni mmoja?
Lakini anayeshinda ni mmoja.
Pigeni mbio namna hiyo.
Subiri kwanza hapo. Riadha, wokovu ni sawa na riadha.
Amen.
Kwa sababu wokovu, wokovu, wokovu mnaanza pamoja.
Ndiyo. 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 Amen.
Lakini kwenye kupiga mbio, namna ya kukimbia, namna ya kuenenda kwenye wokovu, mnaanza kuachana.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Mnaanza kuachana.
Amina.
Mnaanza kuachana.
Amen.
Mwingine hata kwa mwezi akija madhabahuni mara moja, au ni shida?
Ndiyo.
Ni sawa tu.
Ndiyo.
Ni sawa tu. Hata akija Jumapili moja kwa mwezi ni sawa tu.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Anasubiri kufiwa au anasubiri harusi, kufunga ndoa, ndio unamwona anaanza kuwa na bidii kuja sasa. Kwa sababu kuna kitu anahitaji.
Ndiyo. Amen.
Au kuna msaada fulani anamtaka.
Amen.
Lakini kama anaendelea na maisha yake hawezi kuona umuhimu.
Amina.
Wokovu ni wa kwako, hata kama una rafiki, hata kama ni hapa madhabahuni.
Amina.
Hata kama ni hapa una rafiki.
Ndiyo.
Wokovu ni wa kwako.
Amen.
Ongeza bidii.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mwingine amerudi nyuma, usirudi nyuma wewe.
Amen.
Kwa sababu wokovu ni wa kwako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Jamani, tuwe tunajifunza haya.
Amen.
Hata unapoenda kwenye mamisiba jifunze.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea kusoma pale.
Anasema, pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Endelea.
Amen. Na kila ashindanaye,
Na kila ashindanaye
katika michezo.
Unafahamu anayeshindana katika michezo nini kinatokea? Endelea.
Hujizuia katika yote.
Umeona hiyo siri? Hata wachezaji wa mpira, wachezaji tu wa mpira, wa kupiga tu hivi mguu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kupiga ule mpira wa ngozi ule.
Amen.
Kama kuna mechi, wanachukuliwa wanapelekwa kwenye hoteli.
Ndiyo. Amen.
Wanatengwa hata wiki mbili.
Ndiyo.
Wanafungiwa.
Amen.
Wanajiandaa na ule mchezo.
Amen. Amen.
Wanajiandaa na ile mechi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Haya maombi ya kufunga na kuomba huwezi kujua unaandaliwa kwenye eneo gani.
Amen.
Yaani wakati watu wanapita kwenye msukosuko, wewe unashangaa unapita tu salama.
Ndiyo. Amen.
Unavuka tu salama.
Amina.
Unavuka tu salama.
Amen.
Unavuka tu salama.
Amen.
Kumbe ulijiandaa kwa kufunga na kuomba.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Yesu amewajalia, ijapokuwa sio wote.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Yesu amewajalia hata wachungaji kuishi maisha marefu.
Amina. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wanao muda wa kuomba na kutumikia watu kwa muda mrefu.
Ndiyo. Amen. Amina.
Kwa unaweka hazina.
Amen.
Lakini ukiongeza na kufunga, ukafunga na kuomba, unaokoa na mwili wako mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Yaani mimi napofunga na kuomba naokoa mwili wangu mwenyewe kwa.
Amen.
Kabla sijakuokoa wewe nimejiokoa mwenyewe.
Amina.
Kabla sijakufungua wewe Yesu ashanifungua mimi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana unapomwombea mtu kwamba kisukari kiondoke, lazima mimi nisiwe na kisukari.
Ndiyo. Amen.
Napomwombea mtu kwamba kansa ondoka, maanake mimi sina kansa.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana yake.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa mwenye pressure akimwombea mwenye pressure, mwenye kansa anamwombeaje mwenye kansa? Mwenye uvimbe anamwombeaje mwenye uvimbe? Mbona hapo mmetulia jamani?
Amen.
Mbona hapo mmetulia? Hem, tuendelee pale.
Basi
Kama hujatulia piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Endelea kusoma pale.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo.
Wanafanya hivyo ili wapate taji inayoharibika.
Amen.
Wanajizuia kwa mambo yale ya kidunia ili wapokee taji inayoharibika.
Ndiyo.
Endelea.
Bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Amina.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Wewe ni mwaminifu Katika maisha yangu.
wewe ni mwaminifu. katika maisha yangu. Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Nguvu ya kufunga.
Nguvu ya kufunga.
Inifanye
kung'aa.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Nipokee kung'aa.
Nipokee kung'aa.
Nipokee ushindi.
Nipokee ushindi.
Nipokee kibali.
Nipokee kibali.
Nipokee uweza.
Nipokee uweza.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Huu ni wakati wangu.
Huu ni wakati wangu.
Huu ni wakati wangu.
Huu ni wakati wangu.
Niko tayari kupokea.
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 Kwa jina la Yesu.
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 Wangapi wanaamini kwamba kwenye maombi yote yanawezekana?
Amina.
Usiombe kama hauamini maombi yanaweza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maombi yanaweza.
Amina.
Na kama yanaweza, omba kwa imani.
ndiyo, Amina.
Omba ukiamini.
Amen.
Omba ukiamini.
Amina.
Ondoa manunguniko.
Amen.
Ondoa malalamiko.
Amina.
Ya malalamiko yako yapeweke kwenye maombi.
Amen.
Ndivyo Yesu atakavyokutetea.
Amina.
Ndivyo Yesu atakavyofanya kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema napokea kushinda.
Napokea kushinda.
Napokea kushinda.
Napokea kushinda.
Kwa maombi meupe.
Kwa maombi meupe.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninapokea.
Ninapokea.
Ninapokea kung'aa.
Ninapokea kung'aa.
Maisha yangu ning'ae.
Maisha yangu yang'ae.
Ning'ae kila mahali.
Ning'ae kila mahali.
Ning'ae kila mahali.
Ning'ae kila mahali.
Anza kuomba, mwambie Yesu akung'arishe, ung'ae kila mahali. Mwambie Yesu napokea mafuta ya madhabahu uzima na amani. Kwa njia ya maombi ya kufunga na kuomba ninakwenda kung'aa katika kila eneo. Mavazi yangu yaende kuwa meupe, mwili wangu uwe mweupe, moyo wangu uwe mweupe. Napokea kung'aa, napokea kung'aa. Yesu akutendee sasa, nyota yako ipate kung'aa, nyota yako ipate kung'aa. Yesu akutendee. Lazima upokee ushindi, lazima upokee kibali, lazima upokee mema. Ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa kibali. Lazima ung'ae sasa, lazima Yesu akutendee, lazima upokee ushindi, lazima upokee mema. Ni wakati wako wa kipekee. Mwambie Yesu, nimefunga na kuomba ili kwamba nipate kupokea. Nimefunga na kuomba ili nipate kung'aa, ning'ae kila mahali. Katika biashara ung'ae, katika biashara ung'ae, katika biashara ung'ae, katika ndoa ung'ae, kwa watoto wako ung'ae, katika afya yako ung'ae, kila eneo ung'ae. Yesu akutendee sasa. Lazima upokee, lazima upokee, lazima upokee, lazima upokee. Iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo, iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ung'ae leo, lazima ung'ae leo, lazima Yesu akung'arishe. Yesu alipoomba aling'aa. Mwambie Yesu, katika maombi haya meupe nahitaji kung'aa. Lazima ung'ae, watoto wako wang'ae, kizazi chako king'ae, kila eneo ung'ae, katika afya ung'ae, katika uchumi ung'ae. Ustawi sasa, upokee sasa, uone baraka sasa, ustawi sasa, ufanikiwe sasa, upate kung'aa sasa. Lazima upokee ushindi, iwe kwako sasa, iwe kwako sasa. Maombi meupe ya kufanya kung'aa. Mwambie Yesu, napokea nguvu ya kufunga na kuomba ili nipate kung'aa katika kila eneo, nionekane. Kung'aa ni kuonekana. Kuna watu ambao hawaonekani, anafanya kazi haonekani, wengine wanakubalika, yeye hakubaliki. Mwambie Yesu, nahitaji kuonekana, nahitaji kuonekana hata kazini, nahitaji kuonekana katika biashara. Biashara yako ionekane, ung'ae. Ukiuza chochote, mikono yako ipate kung'aa, biashara yako ing'ae, ionekane. Mwambie Yesu, nakwenda kuonekana mahali popote walipokuwa wamekuficha, mahali popote ambapo walikuwa wameficha nyota yako, walipokuwa wameficha nafsi yako, walipokuwa wameficha uchumi wako, walipokuwa wameficha kizazi chako, ambao walikuwa hawapendi kuona umezaa, nasema utakwenda kung'aa, utaonekana umeshika ujauzito. Lazima utang'aa, lazima utaonekana. Waliokuwa wamenyang'anya nyota yako na yule mwanaume akaoa mwanamke mwingine, ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, nyota yako irudi sasa, upate kung'aa upya tena, akukumbuke wewe tena, arudi kwako wewe tena. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, Yesu akutendee sasa. Lazima upokee, lazima upokee, lazima upokee.
Lazima upokee, lazima upokee, lazima upokee kung'aa kwako, kung'aa kwako kurudi. Mwambie Yesu, kung'aa kwangu kunarudi sasa kupitia kufunga na kuomba. Kung'aa kwangu kunarudi, kunarudi katika maisha yangu. Ninapokea sasa, ninakuwa kwangu sasa, ninafanikiwa sasa, ninapokea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilikuwa kimepumbaza au kimezubaza kung'aa kwako, mwambie Yesu, leo hii ninajisafisha kwa damu yako ya thamani. Uwepo wako unatawala, nguvu yako inatawala, uwezo wako unatawala, mamlaka yako inatawala, jina lako linatawala kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa yako ya kupokea, ni saa yako ya ushindi. Lazima ung'ae, ung'ae kila eneo, ung'ae kila eneo, ung'ae kila eneo. Uking'aa, magonjwa yako ndani yako, mwambie Yesu, hata magonjwa hayatakuwa ndani yangu, magonjwa hayatakuwa kwa watoto wako, maana unapokea kung'aa, maana unapokea kung'aa, na inakuwa kwako kabisa, na unafanikiwa sasa, na unapokea sasa, na inakuwa kwako sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Maana ni saa yako ya kipekee, maana ni saa yako ya ushindi. Lazima ung'ae, lazima ung'ae, lazima ung'ae, lazima Yesu akutendee, lazima Yesu akufanikishe, lazima Yesu akuinue sasa, maana unapokea kung'aa, unapokea kung'aa kwa jina la Yesu, unapokea kung'aa kwa jina la Yesu. Ung'ae katika ndoa, ung'ae kwa watoto wako, ung'ae katika uchumi, ung'ae katika biashara. Ninaamuru ung'ae, ninaamuru ung'ae kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Upokee kuanzia sasa, ufanikiwe kuanzia sasa. Ninafungua milango ya baraka kwako, ninafungua milango ya baraka kwako, ninafungua uchumi wako, ninafungua kizazi chako, ninafungua ndoa yako. Yule aliyekuteka, yule aliyechukua mume wako, ninaamuru arudishe, maana wewe unakwenda kung'aa, unakwenda kuonekana. Aliyekutesa katika magonjwa, hayo magonjwa yanaondoka kwako. Yesu anakufungua. Pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako, uwe huru kwa jina la Yesu. Ninatuma uponyaji mkuu, ninatuma uponyaji mkuu iwe kwako sasa. Yesu akufanikishe, Yesu akuinue. Ninaamuru ung'ae, ung'ae katika afya, na afya yako ipate kung'aa. Hakuna magonjwa ndani yako, hakuna ukimwi ndani yako, hakuna kansa ndani yako. Ninatamka sasa upate kung'aa kwa jina la Yesu. Yesu akung'arishe, Yesu akung'arishe, Yesu akung'arishe, upate kupokea, upate kupokea, upate kupokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa baraka, ni wakati wako wa mema, ni wakati wako wa kibali. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu.